Kenya na wakazi wa Amudat nchini Uganda katika mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na taifa jirani la Uganda wana sababu ya kutabasamu baada ya shirika la kupambana na magonjwa yaliyosahaulika ya Kala-Azar la NDNDI kuzindua maabara mapya ya kutibu ugonjwa huo. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi Andrew Juma alizuru maabara hayo mapya eneo la Amudat nchini Uganda na ana uketo wa taarifa hii.
Katika juhudi za kuweza kuboresha huduma za afya mpakani mwa mataifa ya Kenya na Uganda, shirika la kupambana na magonjwa yaliyosahaulika ya Kala-Azar la DNDi limeweza kuzindua kituo cha afya katika hospitali ya Amudat. Kituo hicho cha afya kikitarajiwa kusaidia wagonjwa wa kutoka eneo la Kacheliba huko Kenya na wagonjwa wa eneo hili ambao kwa kiwango kikubwa wameendelea kutaabika na ugonjwa huu.
My name is Brenda Adiko. I'm a medical laboratory technologist here at Amudat Hospital. Today we are so excited that we are opening up our new laboratory block. This has been answers have been really answered prayers. For a long time we have struggled and hustled and worked in a lowly working laboratory condition, but we are grateful today. DNDi has done us a great job, and here we are excited about our new lab. And as a young scientist, it's a great door open for us, and probably our dreams that seemed buried are coming back to life because we can appreciate the new technology. And besides that, more opportunities come in once there is an advanced technology. So we are so grateful.
I'm called Dr. Sagach Patrick, the medical superintendent of Amudat Hospital. We being at the border station, border point, and the indigenous tribe here sprawls across. People here have families across the other side of Kenya, so we don't take them as a separate entity. We treat them equally since they are the same people. It's only a geographical border which separates them. Otherwise, they get equal services at the hospital.
Baadhi ya wenyeji wanasema kwamba sasa huenda wakasaidika pakubwa zaidi, kwani mpango huu wa matibabu utakuwa unakuwa ni afueni kubwa kwa wenyeji hawa ambao hutoka taifa la Kenya na taifa la Uganda.
Tunawashukuru hata nyinyi watu ya journalist kwa kazi yenu mzuri. Hebu muangazie shida ya mwananchi, ndio hili mwananchi awe kamilifu.
Tunao pia wateja ama wagonjwa ambao wanatoka upande wa Kenya wanakuja upande huu kwa sababu wanatafuta matibabu, na pahali popote wanaweza pata matibabu watakuja. Ijapokuwa sasa tuseme maabara haya ama laboratory hii mpya ni ya kisasa na itakuwa na pia vifaa vya kisasa ambapo itatumia pia kuweza kugundua ugonjwa huu wa Kala-Azar mara moja, na pia kusaidia hata wale wagonjwa wengine ambao hawana Kala-Azar lakini wako na magonjwa mengine pia itatumika. Kwa hivyo
Tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Andrew Juma, TV47, eneo la Amudat, taifa la Uganda.
Naam, asante sana Juma. Kwingineko mtazamaji, wanafunzi